Odi. Mjomba. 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 Odi wenyewe. Odi wenyewe. Mjomba. Omari. Omari. We Omari. Unaona raha kulalia makochi walionunua wenzio. Wewe kwako kuna mikeka.
Mtoto yuko wapi?
Wewe kwani ulikuwa unamtaka?
Sasa nimwache mtoto wenyewe mmoja. Sasa nitaacha kumpenda mtoto wangu? Siku nyingine ukiwa unakuja uje naye bwana.
Nimekusikia Mr. Odaman. Hivi we mwanaume, haswa kinachokusumbua wewe ni nini? Ni haya makochi au ni hizi sijui nini, sijui talizi, sijui vitu gani? Au ni kitu gani kilichokutoa huko nyumbani kwako kiguru na njia mpaka kuja huku kurudia huku? Unachoumwa wewe haswa ni kitu gani? Ambacho umeshindwa kukaa nyumbani kwako ukaona uje huku kwa mjomba wako ili tena mie nionekane mwanamke wa ajabu nisokuwa na maadili, sijua kutunza mume. Si ndio?
Watausi wao. Mimi nimekuacheni pale nyumbani kwenu. Mjinafasi kabisa. Mimi nimeona nimekimbia kwa mjomba huku niwe huru. Niweje kujiuguza huku hata kama sio maradhi, lakini japo moyo umestuka pia ni maradhi.
Haya, anaokuumiza kichwa, anokukera wewe nani? Basi.
Nimekuacheni tu mjinafasi tena kwa uhuru kabisa. Nimekuacheni mjinafasi kwa uhuru, kwa mapana.
Karibu.
Oh, asante.
Karibu nifunge.
Haya. Haya.
Karibu.
Asante.
Oi.
Hivi bwana.
Nimechoka.
Ila naona dogo amelala.
Ah. Shajichokea kama wazazi zake.
Kuna kitu mimi nataka niongee naye unajua. Unajua kitendo cha sisi kuja kulala huku ni jambo la hatari sana.
Unamaanisha nini?
Sina maana mbaya, ila tu inatia uoga. Kwa mfano mwenyewe ametokea usiku huu, tutajitetea nini?
Ai, yani mimi nijua si unataka kuongea kitu gani, yani kumbe yani wewe kifua hiki unaogopa kufumaniwa jamani. Eh?
Nikwambie kitu.
Eh.
Unasema tu mpenzi wangu, kifua kinanywea kama kufumaniwa sio mchezo.
Ai.
Mashuti kwa kwenda mbele.
Sikia nikwambie Saidi. Yaani mtu mwenyewe yuko huko sijui anaumwa, yuko kwa mjomba wake, huko sijui wapi anakatakata roho. Saa ngapi atakuja akushike wewe Saidi?
Hata kama tunafanya vitu vya hatari sana, wala si kidogo. Unaelewa?
Kwa nikwambie kitu Saidi. Sio kwamba mimi mwenyewe napenda wewe unapokuja kulala huko. Kwa sababu tu hiki kikaragosi hapa kicholala pembeni. Sasa nafikiri nitakiacha kilale peke yake huko ndani, nyumba ikiwaka moto.
Ni kweli.
Yaani nafanya tu hivi.
Lakini sasa inabidi lazima tubadilishe ratiba mke wangu.
Ndio hivyo. Mimi mwenyewe nafanya tu kwa ajili ya hiki kipanya yani. Singekuwa kipanya. Kwa ningekuwa nalala nyumbani kwako tu.
Kwa sababu nakupenda.
Ah, wala usijali bwana, mna kitu kama hicho.
Shemeji. Hivi alfajiri yote hii, asubuhi yote, bwana humu ndani ametoka kufanya nini?
Huyu ni fundi ujenzi kama nyinyi, na alikuwa amekuja tu kuangalia upana na urefu wa chumba.
Fundi ujenzi. Hayo mapya. Ah, tuachane nayo, sitaki haya. Naomba uniazime kinywaji. Salama. Ah, safi tu. Ah, shemeji. Ah, shemeji, kwanza chukua hii.
Asante.
Shemeji. Mimi nilikuwa naomba kwanza uache kuosha vyombo maana kuna mazungumzo kidogo na wewe. Ah, shemeji yangu, mimi naomba kwanza tusifanyane watoto wadogo. Moja. Mbili, tabia yako mimi sijaipenda, narudia tena sikupendezewa nayo. Asubuhi nilipokuja hapa alfajiri ile ukaniambia kwamba yule bwana ni fundi anatoka ndani kwako. Sasa mambo unayoyafanya wakati mimi natambua fika kwamba mwenyewe mumeo anaumwa anajiuguza hapo kwa mjomba wake, sio vizuri.
Sasa wewe unahisi nini haswa kinachokuuma wewe kikakukereketa ukashindwa kufanya kazi zako, kibarua chako huko kutwa nzima umekaa naro mpaka sasa hivi jioni ni kipi?
Sijui kwamba mambo unayoyafanya unachukulia, unategemea kwamba jamii ikuchukulieje au majirani zako wakuangalieje.
We, hebu nipishe kwanza. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama unaona huyo sijui Saidi unaomuita anafaidi sana kuja kulala humu ndani, njoo wewe ulale.
Ha?
Hey, usichokisikia kitu gani? Kama unaona anafaidi, njoo na wewe ulale. Mwanaume mzima umekalia umbea tu, niondoshee chekecheo hilo. Mwanaume gani kavaa suruali kama hiyo? Asante kushukuru, karibu tena.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Sawa.
Sawa, leo kwa mwenzio, kesho kwako.
Asante. Peleka chekecheo. Unajifanya wewe mbea sana na machungu na ndoa za watu na lolote mnafiki, ndio maana unenepi kwa ajili ya unafiki. Ovyo.
Odi. Odi.
Halo.
Naam. Habari za saizi kaka?
Safi, karibu ndugu yangu.
Ah, salama tukoje?
Nashukuru Mungu.
Ah, kama kwema na mimi namshukuru Mungu, maana hofu ilikuwa kwako tu.
Hamna taabu, karibu sana.
Sijui unanikumbuka vizuri.
Yeah, yes, nakumbuka.
Unanikumbuka?
Yeah.
Nashukuru sana kama unanikumbuka. Ah, hivi naomba nikuulize kitu. Hivi ndugu yangu, kutoka asubuhi asubuhi yote ile kwenye mji wa mtu, una kauoga uoga hivi kwenye moyo wako au unajiamini nini hasa?
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Unaweza ukawa usinielewe au ukanielewa au ukawa unachengesha chengesha. Kikubwa ni kitu kimoja. Sawa? Mimi naamini kwamba unaweza ukamwona kuku anapita kwenye mji wako, ukawashikwa na tamaa, ukamkamata, ukataka kumnyonyoa manyoya, upate kumpunyua ukamla. Si sawa na mbwa ambaye anazurura kama mbwa mtaani, ni mbwa kishenzi. Kuku anafugwa tofauti na mbwa. Wapo mbwa wenye kufugwa na wapo washenzi, hawafugiki. Sasa Omari mimi ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu wa damu, na isitoshe sasa hivi anaugua, anajiuguza kwa mjomba wake. Sasa wewe ndugu yangu, sijui umeshikwa na ujasiri gani, umeamua kumbeba kabisa mkewe na ukahama kwako ukahamia kwake.
Mimi sina ushirikiano na mke wa Omari.
Lakini hilo swala unalozungumza ni bora umwambie mtoto mdogo. Unaweza kumdanganya kwa peremende au kwa pipi, sio mtu mzima kama mimi. Cha kukuhusia, kwa sababu wewe kijana mwenzangu, mwanaume mwenzangu, labda nikuulize hivi, kwa mfano ungekuwa unafanywa wewe ungejisikiaje ndani ya nafsi yako? Yaani mkeo mtu wote anamfanya kama vile, ungejisikiaje?
Ndugu yangu, mengi umeshazungumza sana. Naomba tuheshimiane. Nimeshakujibu kwamba mimi sina hisa pale, lakini naona bado unaendelea.
Unajua mimi inaniuma. Kiukweli inaniuma kwa sababu mimi Omari ni rafiki yangu wa damu.
Sasa nasemaje? Wewe achana na mimi. Umenielewa? Angalia ustaarabu wako.
Au ukijua kwamba hii dunia na asifunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Okay. Hata kama barabara ndefu haikosi kona pia.
Na za mwizi 40.
Poa.
Itafika tu 40 yako.
Wewe achana na mimi nimesema.
Tabia kuwa unazurura unajichafua chafua, nitakupasua. Jione kwanza, toto linazurura kama daladala, lipo huku lipo huku. Hivi hata kwa hesabu unajua kweli wewe? Sinaongea na wewe Tausi, unajua kuhesabu eh? Hebu niangalie. Unajua mtoto sikupendi wewe, sura mbaya kama baba yako. We tena tulia. Tulia.
Hello? Oho. Hello? Vipi?
Safi.
Sasa mimi sina ukaaji. Rekebisha rekebisha hayo mambo. Nikirudi hivi nakuja kutia shavu kwa sababu kuna mtu na promise naye. Au sio?
Poa, ndo nishavisha ubwabwa tena.
Ya, naona. Basi vizuri baadaye.
Ah, poa. Chukua.
Sitaki matunda hii.
Kisa.
Siwezi kula vitu vyako.
Huwezi kula vitu vyangu. Na maji yangu usinywe. Na ndani kwangu toka. Tawazimu. Na hilo babako analeta nini? Nijue mwenyewe. Pesa mimi. Aka chips. Ako matunda. Ndio kunenepa.
Oh. Ndugu yangu Musa.
Ah, kaka.
Vipi bwana?
Vipi bwana Omari?
Toa mambo vipi?
Ah, safi safi. Naona mambo sio mabaya sasa hivi.
Ah, ndugu yangu hapana bana.
Ah.
Yani hapo unavyoniona kabisa bado mwili haujarecover vizuri.
Ah. Ah, ise pole sana.
Ah, ni kweli kabisa isi.
Pole sana Pole sana.
Vipi, naona kwa unataka kuchomoka.
Hapa nilikuwa nachomoka hapa, wewe nataka niwe nikamalizie kile kimeo kule. Ili niangalie mambo mengine, lakini unajua bwana Omari umeniwahi ndio, lakini ndugu yangu wewe unaugua kwa mengi.
Nimekuwahi. Asie ni kweli kabisa.
Wewe unaugua kwa mengi kwa sababu mambo anayofanya yule mkeo yani hastahili hata kuyazungumzia katika jamii. Kiukweli kabisa mimi ananihuzunisha, tena ananisikitisha. Yaani kitendo cha kumchukua mwanaume, yani haona hata aibu kutoka nje ya ndoa yake, anamchukua mwanaume na kwenda kulala naye kwenye chumba chako. Yaani mimi kwa kweli hilo jambo linaniuma sana na limenikera. Hebu kwanza tukae chini. Maana kiukweli bwana Omari, mimi ninachotaka kukwambia, mimi amenisikitisha. Mimi kwanza yani sasa hivi nimefikia hatua yani kumchukua yule jamaa na kumchukua mwanaume kumuingiza, yani haoni aibu kabisa, haogopi.
Yaani ndugu yangu yule mwanamke sio amerogwa na sio ana mapepo gani? Yaani mimi hata simuelewi.
Sasa mimi kwa kweli yani sasa hivi yule mwanamke yani imefikia hatua kama nikikutana naye hivi naona kama nimekutana na mdudu, natamani hata nibadilishe njia.
Yaani mimi hata simuelewi.
Pole pole sana.
Sio simlizishi.
Yaani mimi naweza kukwambia kitu kimoja kwamba yule jamaa lile yani kwanza silipendi, unajua lile mirasta lile silipendi. Yaani imefikia tu yani kwamba yani jamaa sijui ana moyo gani rafiki yangu. Yaani anachukua mali ya mwenzie hivi hivi kiulaini line kama anachukulia yeye sijui anachukuliaje.
Haya bwana ndugu yangu, hii ndio kuna ile kauli wanasema kuwa uyaone. Sio ukubwa wa minazi au magorofa.
Kweli. Kweli kaka, huo ndio ukubwa.
Matukio ya mji kama haya.
Ndio ukubwa wenyewe kweli.
Hata mtu anaweza kaona midevu tu inakuwa hiyo.
Sasa kaka, sijui kama upo sawa, twenzetu maeneo tukamalizie kiraka.
Hapana ndugu yangu. Wewe nenda tukamalizie. Mimi acha nione ngoja nyosha miguu tu. Nikamwona nipitie hapa, ni kama bahati nimekuona.
Hodi hodi.
Baba, babu kaja.
Jambo bibi. Babu unamwamkia hivi unashindwa. Baba, mambo. Aweza hapa? Ujambo? Baba yuko wapi?
Anko.
Naam. Hmm? Unacheza? Haya, kacheza pale na mimi nimekuja kuangalia bibi.
Karibu mjomba.
Asante. Ah.
Karibu mjomba.
Nijua sikukuti bwana.
Nilikuwa nimepumzisha mwili kidogo.
Haya. Haya, niambie mjomba, mnaendeleaje hapo?
Mjomba bana, mimi bana hali yangu bado bana. Hali yangu mimi bado kabisa. Kubwa zaidi mjomba, mimi nasema mke wangu ananisababisha mimi niumwe sana. Maana hapa mjomba tumehamia kwa muda mfupi tu hapa mtaani. Lakini ndugu jamaa na majirani wote hapa wanajua jinsi gani mke wangu anavyonisaliti.
Kwani yuko wapi sasa?
Mimi nimefika hapa sikumkuta. Yaani mimi kikubwa mjomba kinachoniuma sababu jinsi anavyomtesa huyu mtoto.
Mbona sasa kuna sauti za wanaume na mwanamke ndani?
Hii ni nyumba ya pili huko nyuma.
Ah, majirani, madirisha yameelekeana hapo.
Nyumba hii hapo.
Ndio.
Kubwa zaidi mjomba, mimi anachoniuzi au kinachoniuma jinsi anavyomwacha huyu mtoto. Baki anamwacha mtoto anashinda peke yake kutwa nzima.
Sasa huyo mjomba mimi nakushauri achana naye. La muhimu zingatia kumwangalia mtoto tu. Endelea kuangalia mtoto. Mwachie endelee shughuli zake kawaida. Huyu atafunzwa na ulimwengu. Ila nikupa ushauri mwingine mmoja tu.
Ndio mjomba.
Kama utaona umekinaiwa na hii hali, basi nenda katoe taarifa kwa ndugu zake.
Ni kweli kabisa mjomba, hilo unalosema wewe hata mimi ndio nilikuwa nimelifikiria. Hata mimi ndio nimefikiria kabisa. Nikasema kwa hali hii ninavyoendelea nayo hii, mimi acha niwajulishe tu ndugu zake.
Kabisa.
Maana yake kikubwa zaidi kinachoniumia anapomtesa mtoto. Anaondoka kutwa nzima anamwacha.
Nikasema nipitie na mimi kidogo kutaka kujua hali ikoje.
Haya, labda sisi tukuletea hata kichai chai.
Ah, hapana hapana hapana. Na nimekuta tumeongea ina matatizo. Mimi nimeona mjomba.
Baadhi ndugu yangu lile ninataka jiko lile.
Musa ndugu yangu.
Naam.
Mimi bana sina yani mwili wangu hautaki kabisa yani. Yaani hapa sina nguvu hata kidogo, mwili wangu wote hautaki.
Kwa nini?
Mimi hata sijui yani hapa ni sina raha kabisa na hata akili ya kazi hapa hata sina hata moja.
Omari. Unajua wewe ndugu yangu. Tena ni ndugu yangu wa damu. Alafu kitu kikubwa zaidi kwamba mimi siwezi kuona jambo linakutatiza nikashindwa kukwambia. Wewe ndugu yangu, yule mwanamke atakuja kukuua. Haki ya Mungu nakwambia yule mwanamke atakuja kukuua. Achana na mawazo ya kumfikiria yule mwanamke. Yule mwanamke tu, kaa ufikirie maisha. Tausi anakutegemea ujue.
Ni kweli.
Kaa utengeneze maisha.
Sasa niache tu nyumbani nikapumzike ndugu yangu. Nikuache uendelee na kazi.
Poa, haina shida. Mimi naendelea endelea hapa, napiga piga hapa, nataka nipige piga hiki kimsingi hiki. Ila mimi naamini Mungu atakusaidia.
Sasa.
Nenda kapumzishe mwili wako, kesho uje Mungu atakusaidia ili tukiangushe hiki kimnazi hiki mapema. Tuwahi kumwaga na kabisa na nani kizege chini hapa. Tusimamishe tofali. Ili tumwage mwage kabisa.
Mimi nikiamka vizuri asubuhi nakuja.
Poa poa.
Haya.
Fanya hivyo bwana, omba dua Mungu atakusaidia. Sasa mimi naona nikupe hata buku basi ili sogeze sogeze inaweza kusaidia.
Sasa ni kweli kabisa rafiki. Asante ndugu yangu.
Sawa.
Asante.
Mimi nipo bwana, piga piga mzigo.
Haya bwana, acha mimi ndio nyumbani nikapumzike.
Sawa, lakini Omari usije ukaenda kwenye ubanda.
Wapi siendi bwana.
Usije tutagombana bwana.
Yaani nyumbani.
Oh. Unakaa unaacha kuangalia familia yako, unakaa unamwazia mwanamke, wanawake wenyewe sasa hivi majanga. Wanawake walikuwa mama zetu bwana. Mama zetu, baba zetu ndio walifanikiwa. Mwanamke sasa hivi mwanamke haielewi, mwanamke jenda heka. Dada Mariam.
Musa.
Niambie.
Safi mambo.
Fresh kwema.
Safi mzima.
Naona upo kwenye pilika pilika tena sasa.
Ndio naenda sokoni, unajua?
Naona.
Leta habari.
Safi tu. Leta habari.
Bwana hata nimekuona. Hivi tabia za yule shemeji yako. Hivi unaona unazichukuliaje?
Dada Mariam, na hujaacha tu mambo yako. Wewe naye kwa ubuyu. Mimi nifikiri ushakuwa. Unajua nini? Dai bwana, kwa kweli bwana, mimi jambo ambalo nalifanya mke wa rafiki yangu sijalipenda. Na kiukweli kabisa, yani mambo mengi ambayo anayafanya yule mwanamke yanamsababishia matatizo makubwa sana rafiki yangu. Yaani imefikia hatua anashindwa hata kufanya kazi naye. Anashindwa kufanya kazi. Yaani mimi ndo nachukua hela mfukoni sometimes ndo nampa. Umeona? Sasa ile kuwa nampa, yani kwamba ni rafiki yangu, ni ndugu yangu Omari. Lakini kiukweli mkewe anamwasi kiasi kikubwa. Hivi hata sijui hata yule mtoto anaweza akaja kuishi katika maisha gani. Ila kwa hizo habari ambazo unazozungumza wewe, mimi nikuhabarishe mimi sasa. Maana mimi ndo mzee wa Aljazi, hii namba nyingine. Yaani nikikupa habari zenyewe digital. Hiyo Aljazi hiyo.
Kawaida.
Sasa unajua nini?
Unajua?
Mimi ndo nimemfumania yule shemeji yangu.
Eh?
Alfajiri unaambiwa siku hiyo nimeenda kuchukua kitendea kazi, si unajua Omari kama kawaida yetu. Nimeenda pale Omari hayupo. Najua Omari hayupo. Nimeenda pale bwana shemeji, na shida na kitu fulani. Sijagonga hodi, unaambiwa limetoka jamaa pande la mtu. Limeenda hewani. Lina vikale vya mtoto mdogo hapa. Lina marasta hilo.
Wewe.
Shemeji vipi? Oh, sijui fundi, sijui na nini, nikaona hapa tunadanganyana, huu utoto. Nikaachana naye, lakini kwa kweli mambo anayofanya mimi yananihuzunisha.
Haya basi ngoja mimi niende sokoni, tunajua shemeji yako anataka nini.
Poa basi. Ndio, mimi ndo mzee Aljaza. Habari digital kabisa.
Hebu umekaa wapi?
Kule kwa kina
Yaani mtoto natamani nikutafune, sijui nikakutemee wapi. Haya viatu vinakaa kwa kina Halima toka lini? Halima nani?
Rafiki yangu.
Jiangalie kwanza. Sura baya. Kama baba yake lilivyokuwa jeusi, na unashukuru Mungu umepata kirangi changu mbwa wewe. Lipo lipo.
Asante. Basi mwenzako nilijua hauji.
Nitaachaje kuja na hilo tumbo lako?
Kweli.
Yeah. Unajua bila wewe mimi sipo.
Mimi napendaga tu sasa. Fanya hivi.
Mimi napenda tumbo lako na jinsi ulivyo. Wasukuma bwana.
Jambo.
Ugonjwa wa mapenzi. Ndakupenda nikukize basi.
Za kazi.
Nimechoka. Nimechoka kweli. Vipi? Leo nimechoka, ni mwili wote unaniuma.
Za kazi jamani. Pole mume wangu. Basi tena nikakupelekea maji ukaoge tena.
Umechangamka. Leo umechangamka.
Baba, kuna mwanaume katoka ndani marasta.
Pumbavu. Huwezi mwanamke kakupata kichwani, nenda. Shetani. Hivi Hadija, kwa kweli wewe amini, nashukuru Mungu sana. Lakini na hakika katika dunia ni mwanamke mimi sitaweza kumsahau. Kanifunza vitu vingi sana.
Ni kweli Ujifunze katika dunia, na ndio maana tunaambiwa, unajua kila binadamu anapitia mitihani, sema mitihani inazidiana tu. Cha msingi na cha muhimu ni kumshukuru Mungu kwa sababu uko salama, mtoto wako yuko salama. Hapo utakuwa tu ujipange, uangalie maisha yako na kumlea mtoto wako.
Lakini kweli katika vitu ambavyo nasema katika fimbo ya dunia iliyonipiga, huyu mwanamke kwa kweli kanitenda kitu sitoweza kumsahau. Yaani leo hii nalia mimi angalia mtoto wangu bado mdogo sana.
Hapana, unatakiwa usamehe 7 mara 70.
Ni kweli sasa tuna ila.
Sasa wewe usiposamehe utakuwa binadamu gani? Sasa unajua nini? Unaambiwa siku zote katika maisha usilipize ubaya. We msamehe tu, mwachie Mungu, endelea na maisha yako.
Tunakaribia kufika. Ndo katika mji wao.
Asante.
Yadija, karibu sana, tumefika. Hapa ndo mji ninapoishi.
Hapa ndo nyumbani kwako eh?
Hapa sio kwangu, hapa ni kwa mjomba. Mjomba yule niliyokuambia.
Okay.
Ila mimi mwenyewe mji wangu na sio muda mrefu tutahamia. Uko tayari nimejenga bondeni kule.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Basi nisiwachoshe, tukaribie ndani.
Saidi, vipi mbona mpaka saizi afu maisha taa inawaka?
Sina usingizi.
Kwa nini sasa?
Yaani hata sijui nianzie wapi.
Kisa
Kisa ni wewe.
mimi nimefanya nini?
Hamna kitu kibaya kama mtu kusema, oh, anakaa na mke wa mtu, anaishi naye na hivi na hivi.
Yaani mimi sijui nijua nataka kuongea jambo gani la maana. Sasa kwani Saidi wewe unaogopa watu hapa duniani au unaishi kwa ajili ya mtu?
Hata kama hakuna kitu kibaya kama mtu anakuchekea mdomoni, moyoni anakununia.
Saidi, unajua mimi nilijua huu ndo muda wetu, uhuru ambao tulikuwa tunaulilia kwa muda mrefu. Ndio muda wetu wa mimi na wewe kukaa na kufurahia mapenzi yetu. Maana ni muda mrefu tu tangu tuanze kuishi, zaidi ya mwezi mmoja na.
Si kitu kizuri kwamba kila sehemu unapopita mitaani kote ni mimi tu. Saidi, Saidi, Saidi. Yaani hakuna mazungumzo zaidi ya kunizungumzia mimi. Na kunizungumzia mimi ubaya ni kuishi na wewe hapa nyumbani kwangu.
Yaani
Kwa hiyo nimeshindwa. Siwezi.
sasa unaogopa watu?
Hata kama nimesema siwezi, unapaswa urudi kwa mumeo.
Ah?
Kabisa. Siwezi.
Hivi unanitania? Umesemaje? Hebu rudia tena.
Nasema unapaswa uende kwa mume wako.
Saidi wewe.
Hujanisikia au jeuri?
Ah.
Naam, mjomba, karibuni sana jamani.
Asante mjomba.
Ndio. Sawa.
Mjomba, basi tumeitikia wito wako. Tumeona tukikaa kimya siku mbili tatu hizi, kwa kweli naona usingejisikia vizuri. Ikabidi nije rasmi kumleta mke wangu Bi Hadija Ndambwe. Bi Hadija hapa ndio nyumbani kwa anko. Na ningesema ningemwacha na huyu mjukuu wako naona ningekuchukiza sana.
Ah, huyu ndo Mamsabu eh. Tausi niambie bibi.
Babu, bibi wapi?
Eh. Tausi, wewe una wivu nini? Wewe ndio mwenye nyumba hii. Bado unamuuliza mke mwenzako tu nini sasa hivi? Chukua ukumbi huu, Tausi. Chukua ngoma hii ndio uanze kunipigia humu ndani. Sawa bibi eh? Unatoka shule na kuja zako hapo unamkorogea babu uji eh? Eh, sawa sawa. Mimi nashukuru kwa wewe kuja. Tumekuja hapa pamoja, umeitikia wito wangu. Sasa labda mimi nianze tu kukuhusia wewe Bi Hadija. Kwanza Mwenyezi Mungu amekubariki umepata jina kubwa sana hili. Hadija ni si jina la mchezo. Hadija linabeba mambo mengi kwa sisi. Eh? Sasa jina lako nataka liendane na matendo yako. Umeingia katika nyumba ya Bwana Omari, lakini kubwa sana mimi naomba nikuhusie huyu. Huyu ndio kila kitu kwa sisi. Naomba huyu binti arudi tena katika maisha yale ya kawaida, kujiona naye ana mzazi, anamlea vizuri kwa upendo, kwa amani na faraja. Maana binti alikuwa na mamake wa kumzaa mwenyewe, lakini ilikuwa tafulani kubwa sana. Hamjali kabisa mtoto huyu. Eh? Si wa leo si wa kesho, akitoka katoka, akienda katokomea, ndio ikabidi sasa kila siku nimuhusie mpu wangu kuangalia mtoto. Sasa mradi umekuja wewe, Mungu amekuandikia nyota yako hiyo, umekuja, basi nakuomba la kwanza kubwa ndio hilo. Sawa mama?
Sawa.
Nakuomba sana kwa hilo.
Nimekusikia mjomba, nimekuelewa na mimi nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Nitashukuru sana. Mama mkuta mtu mmoja mkubwa hana matatizo. Hajisaidii ovyo kama chakula kama njaa inamuuma labda masuala ya kukoga tu na yale mapenzi ya karibu ya kudeka, kumtania tania vitu kama hivyo. La muhimu ni yeye kwa katika maisha nzuri, amekoga saa ngapi, amekula saa ngapi, na kuna michezo mingine mtoto anapenda kucheza na mamake. Eh? Na muona siku mitatu hata uso wake umeangaza mpaka leo anamkumbuka bibi yake, sijui kuna shughuli huko.
Kwa hiyo tunakuacha hapa kwa babu eh?
Ya, hapa kwake hana matatizo. Mimi ndo mwenyewe mzee Ismaili Tambwe Kilumbi. Na wewe ndo bibie Tausi Tambwe Kilumbi eh?
Kwa hiyo unabaki na baba. Uende na sisi.
Haya sasa Omari, napenda muishi maisha ya raha, maisha ya amani, maisha ya upendo, maisha ya furaha. Eh? Si tunaamini kama maisha yenu yatakuwa ya raha na faraja, basi riziki itaongezeka tu. Zile vurugu zako zote, mitihani yako yote mwanangu Omari itaondoka. Lakini mradi ndani muwe na upendo na amani na furaha. Eh? Mwenyezi Mungu anakushusha riziki yake hapo. Eh? Haya, likitokea kwenye maisha ya ndoa, milima, mabonde ni vitu vya kawaida. Lakini mnatakiwa kuyafukia ni hii na kutengeneza lami. Ikitokea mmekosana, mnakaa wenyewe, mnasuluhishana, mnarudi katika kawaida. Usipeleke maneno yenu nje. Wale vurugu wa doa lao ndio wanafanya kumvuruga mke wako kule nje. Sawa? Eh? Bi Hadija, elewa tu kwamba Omari ni yuko chini yangu mimi. Akikutibua tu mama njoo hapa, sawa? Mimi nataka kuishi kwa maisha ya raha. Eh? Haya, asante sana. Nimefurahi sana leo. Haya, asante.
Na sisi niwashukuru pia mjomba.
Haya, asante. Sasa basi niwachukulie hata juisi kwenye friji pale.
Mimi labda mwache tu Tausi ahangaikie tu masuala ya mwenyewe sababu kashakuwa mama mwenye nyumba.
Hey, tupo.
Wewe nilikwambia nini? Na nani kakwambia ufue?
Sasa hayo maswali gani unauliza?
Sema nimekwambia uondoke, siwezi kuishi na wewe.
Saidi?
Ndio jina langu.
Unajua nashindwa kukuelewa. Ina maana kipindi chote kile ulikuwa unanifanyia mambo yote, ulikuwa hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Mimi leo tukubaliana kwamba wewe umwache mmeo. Umeshanielewa?
Huu ni upumbavu na akili yako ilikuwa sio nzuri. Na ndio maana ukamwacha mumeo. Umeelewa? Na kama ningekuwa na mpango wa kuoa basi ungekuta wanawake zaidi ya 7 hapa. Lakini sina mpango wa kuoa. Ungemkuta mnene, mweupe, mweusi, wa blue, mwekundu. Lakini sina mpango wa kuoa.
Yaani Saidi, unajua maji yakishamwagika hayazoleki, tuendelee na maisha yetu.
Sasa kama yazoleki utazoa atatope. Umeshanielewa? Wewe unapaswa uondoke hapa. Mimi ni kunguru wa Zanzibar. Ondoka! Toka nikwambia. Unaondoka, ondoka. Toka! Toka, toka.
Nakuomba niko chini ya usinifanyie hivyo.
Mimi mzazi wako. Mimi mzazi wako. Takupiga. Unanipiga magoti mimi mzazi wako?
Saidi, usinifanyie hivyo. Saidi, nisamehe Saidi.
Sitaki kukuona. Ondoka. Na nisikuone katika mlango huu. Njia nyeupe. Njia nyeupe, nenda kwa mumeo. Mimi mume wako. Mimi mumeo. Toka. Ondoka. Huu mlango uone kama kituo cha polisi. Sitaki kukuona hapa. Na hii message wafikishie wanawake wenzio mabwege kama wewe, wenye ndoa zao wanasaliti. Ndoa inatoka kwa Mungu. Kulikome jina langu eh? Toka nikwambia.
Najuta mimi. Mwenyewe namdanganya mimi. Najuta kuisaliti ndoa yangu. Najuta kukaa kwangu na mtoto wangu na mume wangu. Tamaa imeniponza. Yamenikuta, yamenikuta, najuta mimi. Najuta kumtelekeza mume wangu na mtoto wangu. Najuta. Ningekaa kwangu na mtoto wangu nikalea familia yangu, yote haya yasingenikuta. Lakini tamaa za kipumbavu zimeniponza mimi. Oh. Ah. Mwanangu Tausi, usingekuwa na akili kama yangu. Sitamani mtu anige mimi. Nilikuwa mwanamke mpumbavu mimi. Naenda wapi sasa? Naenda wapi mimi? Naanzia wapi mimi? Nachekwa kwa ujinga na upumbavu na usaliti niloufanya.
Odi.
Karibu.
Sasa hivi.
Salama tu, habari yako?
Nilikuwa nataka kuchukua nguo zangu.
Kuchukua nguo? Samani anti, kwani wewe ni nani?
Mimi ni mama mzazi wa huyo mtoto.
Kwa hiyo ulikuwa umefuata nguo? Sawa, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Ila kwa ukijua dadangu, mimi sina jukumu la kukupa nguo wewe. Subiri mume wangu akirudi, utapewa nguo zako.
Unasemaje? Kwani wewe ni nani?
Mimi nimeolewa. Ndio maana nikwambia sina majukumu yoyote ya kukupa mzigo wako. Ngoja mume wangu akirudi kazini nitamwambia utapewa mizigo yako. Nadhani umenielewa. Nadhani umenielewa.
Mama, mama simpende kama yake anagombana na peke yangu.
Maskini mwanangu, hata hivi vitabu vya dini vinakwambia samehe 7 mara 70. Yule mama yako mzazi atabaki kuwa mama, usimchukie, sawa? Hata shuleni mwanangu, ukigombana na mtu usimwekee roho mbaya, miamalize. Penda watu wote, penda ndugu zako wote, wafanye kama ndugu zako, sawa mwanangu? Yaani wanawake wengine bwana, umekaa huko umekurupuka, umekumbuka kuna nguo, ulisahau kuna mtoto. Ulipokimbia si ungeondoka na nguo? Mwangalie sura mbaya, kufa hutaki. Mwanampalamia ukuta, kwa Mungu unatafuta ukauze ukuta. Twende ukaoge mwanangu. Ndio utaka nguo zangu, utaka nguo zako. Maduka huyajui. Ule uende ukalale.
Siendi.
Uendi? Kwani? Watakucheka watu mwanangu, unatakiwa ukalale mapema ukue.
Kwani kulala kukua?
Karibu mume wangu.
Baba.
Maba,
Pole na kazi.
Sasa vipi za hapa?
Ah, hapa salama, sijui uko utokako.
Leo nimechoka.
Mke wako alikuja.
Mke wangu alifuata nini?
Amefuata nguo zake.
Vipi hizo nguo zake mmempa?
Nani ampe?
Sawa sawa. Haya, kilichomfanya aje hapa ni nini? Yaani nikwambie kitu Bi Hadija, katika vitu ambavyo katika maisha yangu sitoweza kuvisahau ni yule mwanamke. Nasema kabisa vitu ambavyo sitoweza kuvisahau kabisa ni yule mwanamke. Yaani dunia hii ukisikia dunia imenifundisha, yule mwanamke mmoja hapo. Yule mwanamke mimi kanifundisha vitu vingi sana. Yaani nasemaje? Yule sitaki kumsikia masikioni mwangu wala sitaki kumuona katika macho yangu. Na nasema asikanyage hapa kwa shida yoyote, niwepo nisiwepo. Na kuomba Bi Hadija uwe makini sana na yule mwanamke.
Mume wangu, mimi mtoto wa kike. Nimekalishwa chini, nimefundwa nikafundika. Ndio maana nikamwambia mimi siwezi kutoa chochote bila idhini ya mume wangu. Msubiri mume wangu akija atakupa mizigo yako. Tena naomba umwambie kabisa. Naomba umtafute mapema kwanza, umkalishe chini, umwambie kabisa. Taratibu pumu. Akija hapa haje kwa adabu zote. Mimi mtu mmoja mstaarabu sana, ninacheka na mtu vizuri, lakini ukinichefua sina akili hata moja. Asiletee shombo shombo zake mimi za kwa apeleke huko.
Tena naomba nikwambie kitu kingine cha makini sana. Nimeishi na mwanamke muda mrefu mpaka tumezaa naye, ila mimi wakati naishi naye hapa mwisho mwisho nilimwona mwanamke kama kachanganyikiwa hivi. Ninachokiomba mimi sasa, kuwa makini. Yule itafikia siku labda umezubaa zubaa ikatokea hata kumuiba huyu mtoto.
Labda sio Bi Hadija mie. Eh? Sio Bi Hadija mie nilotoka Msanga Ngongele nakwambia. Ninachokwambia mume wangu labda akamchukue kule Kamkuta mtoto nimemtuma barabarani kenda nunua zake dagaa, nenda nunua mboga ndo akamchukua kule. Lakini ninahakikisha mtoto nitakufa naye mwanzo mwisho.
Sawa sawa. Wewe Tausi, umesikia? Umesikia?
Ndio.
Angalia, huyo ndio mama yako. Umesikia? Mheshimu huyo mama yako. Umesikia eh?
Kula mwanangu, ende ukalale.
Haya.
Vipi nikuandalie maji ya kuoga?
Mwache kidogo nipumzike hapa. Maana hapa nilipo ushanichanganya na maneno ya huyu. Ah. Bi Hadija.
Jamani mume wangu, karibu.
Ah, asante.
Pole na kazi.
Haya, asante sana. Sasa nimeona ngoja nikuwaishie hii mboga kwa sababu msishinde na njaa. Acha mimi nirudi kwenye kibarua changu kule mara moja.
Ina maana unaondoka? Mume wangu, subiri basi nipike mara moja fasta fasta ule.
Nikisema niendelee nisubiri chakula ili nile, na hakika kwa kazi nyingi zitakuwa zimesimama. Ndio maana nimesema kwamba nikukimbilia chakula mara moja ili hilo usijali. Nitawahi kurudi.
Tuondokaje sasa bila kula mume wangu? Unaondoka kweli na njaa?
Ah, hapana, usijali. Haya bwana, mimi nitawahi kurudi bwana. Haya. Tausi.
Abe, shikamoo baba.
Marhaba.
Nisaidie maji.
Mbona shangaa sana shemeji?
Aisee, shemeji. Milima haikutani, binadamu wanakutana. Kweli nimeamini.
Kwa nini?
Ah. Yaani kwa kweli sikutegemea kama ningekukuta sehemu kama hii.
Mbona ya kawaida tu haya.
Naomba maji.
Usijali.
Aisee, shemeji yangu. Yaani kwa kweli sikutegemea kabisa, yani kama ningekukuta sehemu kama hii.
Kwa nini sasa? Mbona kawaida tu shemeji yangu.
Ah, aisee. Ila kwa kuwa milima haikutani, binadamu tunakutana. Ah, aisee, napaswa kuamini hilo. Ehe, maisha.
Ah, maisha tupo tu tunaendelea na maisha yetu ya usela basi.
Aisee, hongera sana. Sasa unajua mimi shemeji yangu kuna kitu kimoja ambacho mmekifanya mimi sijakipenda.
Unajua kutengana baina wewe na Omari, kiukweli mimi kumenisononesha na kunihuzunisha sana ndani ya nafsi yangu.
Sasa nadhani shemeji tutafanyaje? Ndo hali tena ishatokea, ndo maji yashamwagika tena.
Hapana bwana, mimi binafsi nilikuwa napenda kama mngekaa pamoja, mngeendelea kumlea mtoto wenu ili msimpe matabu. Unajua mtoto kulelewa na mtu baki inakuwa ni mtihani sana.
Yaani nimeshajaribu kwenda kwa Omari kwenda kuomba msamaha, lakini kiukweli siku niloenda nienda nikakuta mwanamke pale. Nikashindwa hata kusema kilichonipeleka, nikajifanya nimeenda kufuata nguo, basi nikaanza.
Shemeji hujakuwa serious kabisa kuomba msamaha. Ungemtafuta Omari kumwomba msamaha. Kwa jinsi ninavyomjua mimi Omari anavyokupenda. Ah, lazima angemkubalia.
Yaani shemeji yangu mimi kama kweli una uwezo wa kunisaidia au kama nia ya kunisaidia, nilikuwa naomba uende kwa Omari uende ukaniombe msamaha.
Ah, I see. Shemeji umenipa mtihani.
Nakuomba.
Lakini kisu kimefika kwenye mfupa. Nitafanyaje? Cha kufanya mimi nitajaribu kuzungumza na Omari. Lakini naamini kwa jinsi alivyo Omari lazima atakusamehe. Amini hivyo shemeji yangu, ondoa wasiwasi kabisa.
Tashukuru.
Eh? Sawa basi shemeji, mimi naenda.
Haya, asante shemeji yangu.
Haya, hongera na biashara. Haya. Omari!
Hey!
Pasta bwana, ugali ushaiva, unataka mlaji.
Ah.
Usimwage sasa. Wewe vipi? Bwana Omari, sikiza ndugu yangu, kuna kitu. Unajua jana, hebu kaa chini kwanza. Ah, make ni maajabu ya mwaka. Bwana Omari, unajua nini?
Ah.
Kama ni picha la Kihindi. Yaani kama picha la Kihindi, basi huyo Sterling mwenyewe majanga. Kaka, jana nakumbuka katika pilika pilika zangu za hapa na pale, kwa bahati nzuri au bahati mbaya nilikutana na shemeji.
Shemeji?
Mkeo. Yule mkeo wa zamani bwana, Mama Tausi.
Ah. Vipi?
Yule mkeo wa zamani bwana, mimi nimekutana naye. Lakini katika kukutana naye nimemkuta anauza drip. Haya maji ya kandolo haya ya kufunga ya 50 50 haya.
Umemkuta peke yake au yuko na yule jamaa yake yule?
Wajisema watoto mjini kashamwagwa tayari yule. Tena kaniomba kweli kweli bwana shemeji hivi na hivi lele lele, kwa hiyo kaniombe msamaha na nini, nataka nirudiane na bwana Omari. Mimi nataka kurudiana na wewe muishi pamoja.
Musa.
Naam.
Madhari mpaka sasa hivi niko na afya yangu nzuri. Tunakuja kupata vibarua na gonga gonga hivi vinajenga jenga ujenzi vibarua hiki. Nashukuru sana Mungu. Lakini na hakika kabisa yule mwanamke kama ningeendelea kuwa naye sasa hivi mimi nisingekuwa kama hata hizi nguvu tena kubeba hata jitofali nisingekuwa nazo. Ndugu yangu, yule mwanamke alikuwa muuaji. Na kutuma mazao wewe umetumwa na kurudisha ujumbe. Mwambie mimi simtaki na tayari nimeshaoa.
Kwani hajui? Hajui kama ushaoa? Anajua kama ushaoa bwana. Anajua kama umeshaoa, ila alichoniomba mimi na akanishangaza kwamba yuko razi. Tena nishangaa kwa watoto wa kike. Yaani kawa razi kuishi Matala.
Ah, wapi? Yaani ndugu yangu Musa, mimi kwa mwanamke yule tena kumrudia, labda nirudi tena kunyonya ziwa la mamangu. Yaani sitaki hasilani.
Katika wanawake, yani katika vitu vilivyonifundisha dunia hii, yule mwanamke kanifundisha. Na kutuma tena mimi, rudi nenda kamwambie yule jamaa yeye hataki.
Sawa kaka, haina shida. Mimi nafikiri kama unavyojua kwamba Waswahili wasemavyo kwamba salamu sio mzigo. Na kwa sababu nimefikisha ujumbe. Nishafikisha ujumbe na jinsi ulivyorejesha majibu na mimi nitayarejesha kama yalivyo. Tena kama nikiwahi kutoka hapa, yani mguu ukitoka hapa tu kwake. Au la hata kesho kisha kutwa nikimpita pale ofisini kwake, nitamwambia kaka anauza maji, aibu. Kaka tuendelee na kazi bwana. Alafu unajua nini? Yule mama chakula yule nilimwambia leo hawai leo. Naona saa 6 tia maji hapa. Naona leo saa 6 tu hapa bwana. Na wakashafikisha chakula. Leta kuna mbao hiyo hapo hiyo na mwiko. Ili tuendelee na kazi kaka. Haya. Ongeza maji.
Tausi mwana. Amka mama, unywe dawa kidogo kwanza utasikia vizuri. Umeweza? Kunywa maji, kunywa. Usisikilizie dawa, sawa? Umemeza? Kunywa maji mengi kidogo. Ngoja nikakukorogee uji eh?
Oh, Bi Khadija.
Oh, karibu.
Ah, pole na kazi.
Ah, sio poa, pole na wewe.
Ah, kwema lakini.
Ah, sio tu jambo kidogo. Vipi salama uko toka?
Ah, salama nitoka. Vipi, yuko wapi mtoto?
Ah, Tausi leo ana homa. Hivyo nimempa Panadol nikamweka ndani kwanza apumzike kidogo.
Yupo ndani?
Vipi?
Ah, nimemuona. Nimemwacha kidogo. Apumzike. Yaani nimemuona kidogo, nimemuona hali yake sio nzuri.
Mwenzangu, maana leo nimeshangaa, unajua Tausi kazi kucheza cheza, lakini leo nikamwona Nikamwona mtoto vipi, nikamshika nikaona kimwili kina joto joto, nikasema ngoja kwanza nimpe Panadol apumzike kidogo, mengine tutajua baadaye. Unaenda?
Nenda kuhifadhi vitu vyangu hapa nyuma.
Ah, shemeji lake. Shemeji lake la ukweli. Ah, safi niambie. Naona upo kijana safi kabisa. Ah, si. Vipi biashara?
Poa, Mungu anasaidia.
Ah, sasa naona una pressure hivi.
Si unajua tena.
Sasa lakini ni hivi. Wewe shemeji yako yaani vile vile nilivyokuambia.
We!
Huwezi amini.
Yaani sijaamini.
Yaani vile nilivyokuambia mwanzo, Omari hageuzi kwako bwana. Leo safi kabisa.
Kwa hiyo ndoa yangu tena sasa hivi imerudi.
Shemeji, Omari amekusamehe, lakini kitu alichoniambia ni kwamba amesema kwamba hawezi kurudiana na wewe. Hivyo ndivyo alivyoniambia.
Sasa hapo anakuwa amenisamea kitu gani?
Amekusamehe kama binadamu mwenzie, na alafu kitu kingine kwamba hata vitabu vya dini vimeandika hivyo kwamba inapaswa tusameheane pindi tunapokoseana. Sidhani kama kuna makosa aliyoyafanya.
Yameisha. Unaweza kwenda. Ondoka uende, njia ziko mbili, kuna hii, kuna hii, kuna ile. Kama tatu.
Batausi, unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa. Hizo dawa ulizokuja nazo, yaani haionyeshi dalili yoyote ya mtoto homa kupungua.
Ni kweli sasa, lakini hii ndio dawa tuliyoandikiwa na daktari. Haina budi kuifuata. Kwa sababu yani hapa tukizingatia tukisema tumwache itakuwa haileti maana, ngoja tumpe tu. Ndio dawa tulizoandikiwa na daktari.
Ila na Panadol pia muhimu. Unajua Panadol inasaidia kushusha homa.
Ni kweli, lakini sasa hapa ngoja tumwache. Yeye aliyekunywa apumzike. Kama hali itakuwa mbaya, itazidi kuwa mbaya hivi, tutampa panado kuliko kumpa sasa hivi, tutamuoverdose. Tumwache kidogo hapa, tumlaze apumzike. Unasemaje mke wangu?
Biadija. Biadija. Biadija.
Vipi?
Yaani mtoto nimeamka ili nimpe panado, naona kawa wa baridi.
Tausi. Tausi. Hebu mwache kwanza apumzike. Au tumpeleke hospitali.
Usiku umekuwa mkubwa sana. Wacha apumzike asubuhi. Tutadamka asubuhi.
Mbona unamfanyia hivyo mtoto?
Biadija. Biadija. Mtoto ametutoka.
Nini?
Mtoto ametutoka. Taratibu usiku.
Amka mama. Tausi. Tausi mama.
Wapendwa ndugu zangu, marafiki na jamaa, mimi kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi kwa moyo wa upendo na ushirikiano mnaotuonyesha mpaka tunamstiri huyu binti hapa. Najua mlikuwa na mengi ya kufanya na majukumu mengi, lakini yote mmeacha kwa ajili ya kuonyesha utu wa hali na mali kuja kumstiri huyu binti hapa. Nashukuruni sana, na kusema kweli hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu ndo atakayelipa chochote kile ambacho kitakuwa ziada katika maisha yenu. Nije kwenye kifo cha huyu mtoto au binti asiyekuwa na makosa yote ambaye anaitwa Tausi. Kusema ukweli, kifo cha marehemu au sababisho la kifo chake limetokana kwa ukweli kabisa na matendo mabaya alikuwa akifanya mamake mzazi. Ndio. Ndio. Kwa sababu huyu binti alikuwa ameshafikia umri wa kujua mabaya yapi na mazuri yapi. Kwa hiyo mamake wakati anafanya vitendo vyote vichafu alikuwa anayaona. Kwa hiyo ikasababisha huyu binti kuathirika kisaikolojia. Ndio hicho kimpelekea mpaka kufa. Kwa sababu tumejitahidi kwenda kwa madaktari, wamepima kila aina ya vipimo, huyu binti hakuonekana na ugonjwa hata mmoja. Unataka kusema nini? Ndio hicho. Nimalizie tu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa moyo huu mliotuonyesha wa kutunga mkono kuja kumstiri kiumbe ambaye hakuwa na hatia hapa. Na nitamke tu kwamba hatukuwa na tanga pale nyumbani. Kwa kila mtu kwa muda huu baada ya kuwa tumemstiri kiumbe arejee nyumbani, mwende kwa amani na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Kweli mwanangu, nilikuzoea mimi. Oh.
Nyumbani mama.
Ah.
Tuondoke.
Ah.
Ni vipi?
Usitikisike wala usiongee, sitaki ongea. Usimunye wala usiteme. Nadhani ulikuwa makaburini. Umeyasikia yaliyokuwa yanaongelewa makaburini?
Yes, nimesikia. Pole sana.
Wamesemaje?
Wewe ndo chanzo cha kifo ya huyo mtoto.
Wamesema hivi, ni mimi na wewe ndio tumesababisha kifo cha mtoto wangu. Yaani ushenzi na ufirauni nilokuwa nafanya mbele ya mwanangu nimesababisha kifo chake. Sikufanya peke yangu. Nilikuwa nafanya na nani?
Tafadhali weka silaha chini.
Tulia. Samehe mwanangu. Samehe mwanangu. Samehe mwanangu kukatisha maisha yako. Samehe mwanangu kwa kusababisha kifo chako. Tausi, endapo nitaenda kwa Mungu kama wewe, niambie Mungu nipunguzie dhambi zangu. Kwani tayari nimeshasababisha vifo viwili. Samehe mwanangu kwa mama mpumbavu asina uchungu na mwanaye. Tausi, naondoka mwanangu, sijui naenda wapi. Dunia hainitaki kwa upumbavu wangu.
Tulia, acha ujinga.
Ndio huyu huyu alomuua.
Kaa vizuri. Tulia.
Haki ya Mungu tena ndio huyu huyu. Ndio huyu huyu, ili jambazi la kike.
Inuka, inuka. Inuka.
Huyo huyo mpeleke huyo. Muuaji wa kike huyo. Unaangalia nini? Nenda huko. Kaka huyu, yaani huyu kaka huyu muuaji, mfunge kifungo cha maisha, hakuna kumwachia. Mimi ushahidi natoa.